Tehran inapanga kulipiza kisasi kutokana na shambulio la bomu la Israel wiki iliyopita dhidi ya Iran kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani tarehe 5 Novemba, vyombo vya habari viliripoti Jumatano na Alhamisi hii vikinukuu vyanzo visivyotajwa majina. Katika ongezeko jipya la mzozo Mashariki ya Kati, Israel ilifanya mashambulizi kadhaa dhidi ya maeneo nchini Iran Jumamosi iliyopita. Shambulizi hilo lilikuwa jibu kwa mashambulizi makubwa ya makombora yaliyofyatuliwa na Iran dhidi ya taifa hilo la Kiyahudi mapema Oktoba, ambayo ilikuwa ni kulipiza kisasi kwa kuuawa kwa makamanda wa Hezbollah na Iran. Katika mzunguko wa ongezeko la ghasia, mataifa hayo mawili yamebadilishana mashambulizi ya moja kwa moja mara kadhaa mwaka huu. Vyombo kadhaa vya habari vya Marekani vimedokeza kuwa jibu la Iran linaweza kutokea ndani ya siku chache. Jibu la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa uchokozi wa utawala wa Kizayuni litakuwa la mwisho na lenye uchungu, CNN iliripoti Jumatano ikimnukuu afisa mwandamizi anayefahamu majadiliano ya Iran. Kituo hicho hakikusema ni nchi gani afisa huyo anatoka. Chanzo cha CNN hakikutaja wakati kamili wa shambulizi hilo, lakini kilisema inawezekana likatokea kabla ya siku ya uchaguzi wa rais wa Marekani uliopangwa tarehe 5 Novemba. Takriban viongozi watatu wakuu wa Iran pia waliapa kulipiza kisasi kwa shambulizi la hivi karibuni la Israel katika taarifa zao Alhamisi, ingawa hakuna aliyeweka muda kamili. Kamanda mkuu wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC Hossein Salami aliahidi jibu lisiloweza kufikirika kwa shambulizi hilo katika hotuba iliyotajwa na shirika la habari la Tasnim. Naibu kamanda wa IRGC Ali Fadavi alisema jibu la Iran ni lisilozuilika. Kwa zaidi ya miaka 40 hatujawahi kuacha shambulizi lolote bila jibu, aliliambia shirika la habari la Lebanon Al Mayadeen siku ya Alhamisi. Naye Muhammad Golpayegan, msaidizi mwandamizi wa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, vilevile alisema Iran itatoa jibu kali na la majuto kwa shambulizi la Israel. Vyanzo viwili vya Israel vililiambia shirika la habari la Axios kuwa ujasusi unaonesha kuwa Iran inapanga shambulizi katika siku zijazo, pengine kabla ya uchaguzi wa Marekani. Hata hivyo, vyanzo vya Iran vilivyozungumza na New York Times viliripoti kuwa shambulizi hilo huenda likatokea baada ya uchaguzi ili kutoimarisha uwezekano wa rais wa zamani Donald Trump kuchaguliwa tena. Khamenei ameagiza maandalizi ya shambulizi la kulipiza kisasi baada ya kuamua kuwa uharibifu uliofanywa na Israel ulikuwa mkubwa mno kupuuzwa, gazeti hilo lilinukuu maafisa watatu wakisema hivyo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.